بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake na fadhila zake alizotufadhilisha sisi Bani Adam kwa kutupa mingi ambayo ni neema na ni karam. Twasema alhamdulillah, na twamuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie neema zake. Maashara almuslimin, tukiendelea na darasa letu hili tukiwa tuko katika babu sabri, tuko katika babu sidiq, tukitabaruku mlango ambao waelezea kusema ukweli, kusadikisha, kuwa na vitendo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaviridhia, vitendo vyenye kujulisha kwamba wewe wasadikisha lile ambalo umemwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khasatan katika kuzungumza mazungumzo ya ukweli, mazungumzo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwayaridhia na ni amri kutoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashara almuslimin, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi wale ambao watadumu na sifa ya kuzungumza ukweli. Allah amewaahidi kwamba hao ndio watakaofaulu hapa duniani na kesho akhera mbele ya Mola, kwa kuwa walikuwa na sifa ya kuzungumza ukweli. Sifa yao ni kuzungumza ukweli, maneno yao yalikuwa ni maneno ya ukweli. Mwenyezi Mungu watu hao akawaahidi kwamba wataipata pepo ya Allah, watapata malipo ambayo ni makubwa, na wataipata pepo na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya ambayo jana tumeizungumza, Mwenyezi Mungu atuambia, aya ni ndefu, imeanza innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati wasadiqina wasadiqati. Soma mpaka mwisho wa aya. Mwisho wa aya Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia hao ambao wasadiqina wasadiqati, wale wa kweli wenye kuzungumza maneno ya ukweli, wenye kumsadikisha Allah, a'adda lahum maghfiratan wa ajran adhima. Mwenyezi Mungu amewaahidi kuwa hao wana malipo makubwa na wana msamaha. A'adda lahum maghfiratan wa ajran adhima, Mwenyezi Mungu amewaahidi na amewaandalia msamaha na malipo yaliyo makubwa. Maashara almuslimin, ukweli, kuzungumza mazungumzo ya ukweli, Mwenyezi Mungu ametuamrisha na zimekuja ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambazo zimetuashiria na zimetuelekeza katika kuzungumza mazungumzo ya ukweli. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Abdullah ibn Mas'ud ampokea Mtume mtukufu wa daraja, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye na jamaa zake na amani, asema Bwana Mtume atuambia, inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli, maneno ya ukweli ambayo wewe utadumu nayo, mazungumzo ya ukweli ambayo itakuwa kila wakati wazungumza mazungumzo ya ukweli, basi ukweli huo ambao wewe ndio umeushika na wadumu nao, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, yahdi ila albirri, ukweli unakuongoza wewe katika wema. Hii yamaanisha kwamba yoyote ambaye atadumu na ukweli, mazungumzo yake yatakuwa ni mazungumzo ya ukweli, vitendo vyake ni vitendo vya ukweli. Mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza katika mambo mema. Mwenyezi Mungu atakuongoza katika mambo yeye ambayo yuwayapenda, mambo yale mazuri ambayo sasa hivi tumeyatupa kwa sababu ya wewe kudumisha ukweli. Kila wakati mazungumzo yako ni mazungumzo ya ukweli, hauna mazungumzo ya urongo, hauna stori za urongo, vitendo vyako vikiangaliwa ni vitendo vya ukweli. Basi katika maneno hayo ya ukweli yatakuongoza katika vitendo vizuri, yatakuongoza katika wema. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, wa inna albirra, na hakika wema, yahdi ila aljanna, wema humuongoza mtu katika pepo. Ukiwa wewe una maneno ya ukweli, wazungumza ukweli, wadumisha ukweli, hauna urongo katika maneno yako, basi ujue ukweli ule utakuongoza katika wema, na huo wema utakusababishia wewe uipate janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Na hakuna furaha kubwa na hakuna kitu kikubwa ambacho sisi Waislamu sasa hivi tunakitarajia kama Muislamu kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu kuswali kwake, kufunga kwake na kufanya khairati mbalimbali ni kwa sababu yuwatafuta radhi na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ikiwa maneno yako ni ya ukweli, ujue ukweli huo utakuongoza katika wema, na wema hauna sehemu ambayo utakuongoza zaidi ya kukuongoza katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume za salamu akaendelea akatuambia, wa inna rajula la yasduqu, na hakika mtu atazungumza mazungumzo ya ukweli, hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu ataandikwa kwamba huyu ni katika wale wa kweli sana. Yani wewe kwa sababu ya kudumisha ukweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kupiga muhuri kwamba huyu ni mkweli. Kama namna kuna baadhi ya watu ambao wamepigwa muhuri kwamba hawa ni watu wa motoni, Hawa ni watu kadhaa, hawa ni watu kadhaa na kadhalika. Yule mtu ambaye atadumisha ukweli, atakuwa mazungumzo yake ni ya ukweli, huyo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kudumu na ukweli, atakwenda kumwandika kwamba huyu ni mkweli. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akaendelea asema, wa innal kadhiba yahdi ila alfujuri, na hakika urongo humuongoza mtu katika uovu. Urongo humsababishia mtu akawa muovu. Wa innal fujura, na hakika uovu, yahdi ila nar, humpeleka mtu akapata moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'adhana Allahu minan nar. Mtume atuambia, wa inna rajula, na hakika mtu, la yakdhibu, hakika atazungumza urongo, atakuwa yuwadumisha urongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa hili ni jirongo sana, huyu ni mrongo sana. Hadithi muttafaqun alayhi, imepokea imetolewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Ndiyo maana katika hadithi iliyopokewa na Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma atuambia, qala, asema Ibn Al-Hasan, hafidhtu min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimehifadhi kutoka kwa Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye na jamaa zake na amani. Nimehifadhi nini? Nimehifadhi maneno ya Mtume. Mtume atuambia, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha jambo ambalo wewe la kutia shaka. Ukiona hili jambo mimi lanitia shaka, sina uhakika nalo, usizungumze, usiwape watu habari, jambo hilo liache. Ila ma la yaribuka, lile ambalo waona halikutii shaka, una uhakika nalo, hilo ndo ulifanye, hilo ndo ulizungumze mbele za watu. Mtume atuambia, fa inna sidqa tumaanina, kwa sababu ukweli ndiyo tumaanina, ndiyo utulivu wa moyo. Walkadhiba, na hakika urongo reiba ama riba, urongo ni shaka. Urongo utakufanya wewe uweze kuangamia. Hadithi imepokewa na alimamu Tirmidhi. Maashara almuslimin, kwa kuwa wakati umeisha na tumejaribu kuzungumza hiki kilima kichache, insha Allahu taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala atuandike katika wale wa kweli na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.